Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala an-nabiy al-karim wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu bi suhbatihi fadaila la tu'addu wa la tuhsa. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu Waislam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia kusali salata aljumua, Ijumaa ambayo iko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mada nitakayoongea hapa, faida ya saumu part 1. Faida ya saumu part 1. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala qala Allahu azza wa jalla kullu amali ibni adama lahu illa as-siyama fa innahu li wa ana ajza bih. Kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, mwanafunzi mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi sahihi hii tunaitoa hapa. Anasema hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, qala Allahu azza wa jalla. Hii ninayotoa hapa ni alhadithu alqudus. Hii ni hadithi alqudus ambayo imechanganyika na hadithu nabii. Nini tofauti ya Qur'an? Kwanza kabla ya kuingia katika hadithi, tunataka tueleze tofauti ya Qur'an na alhadithu alqudus na hadithu nabii. Qur'an, alquran alfadhuhu wa maanihi min Allah ta'ala. Qur'an matamko yake na maana zake yote vinatoka kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Hakuna neno analoweka mtume, kila kitu anateremshiwa na Jibrili anamsomea. Qul a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul huwa Allahu ahad. Yote. Kwa hivyo Qur'an iko juu sana, Qur'an iko juu sana, na Allah subhanahu wa ta'ala amedhamini kuilinda. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an na hakika sisi tutailinda Qur'ani. Hakuna mtu yoyote anayeweza kufuta jambo ndani ya Qur'ani akaingiza jambo lake, au akafuta neno katika Qur'an akaingiza neno lake. No, haiwezekani kabisa, inalindwa na Allah mwenyewe. Haya, alhadithu alqudusi, alhadithu alqudus alfadhuhu min ar-rasul. Hadithu alqudusi matamko yake anayatunga mtume, hayatoki kwa Mungu. Kuna tofauti hapo, unaona? Matamko yake anayatunga mtume, wa maanihi min Allahi ta'ala, lakini maana yake, maana zake, yani hadithi al-Qudus maana zake zinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na fahamisho lake linatoka kwa, yani Mwenyezi Mungu ndiye anamfahamisha mtume, sema hivi, sema hivi, sema hivi, fahamisho lake. Kwa hivyo alhadithu al-Qudsi vile vile iko chini, maana zake ndizo zinatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini matamko yake anayatunga mtume kwa maneno yake mwenyewe, lakini Qur'ani iko juu, yani matamko yake, kila kitu kinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naona hiyo tofauti ya hadithu al-Qudsi.
Tuje katika hadithu nabii. Hadithu nabii alhadithu hadithu nabii alfadhuhu wa maanihi min ar-rasul, lakini fahamisho linatoka kwa Allah. Hadithi nabii, hadithi ya mtume, hadithi ya mtume, matamko yake anayatunga mtume na maana zake vile vile anazitunga mtume, lakini fahamisho, kuna kitu fahamisho, fahamisho ndilo linalotoka kwa Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu anamfahamisha mtume, anamfahamisha mtume, sema neno kadhaa kadhaa kadhaa, sema neno kadhaa kadhaa kadhaa, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Na mtume hasemi maneno yanayotokana na matamanio ya nafsi yake. Hayakuwa yale anayoyasema mtume isipokuwa ni fahamisho tu basi analofahamishwa. Kwa sababu hii aya ina nini? Kasri. Unapotafsiri tu basi, hapo unapotafsiri fahamisho tu basi, ndio umetafsiri hii kasri, yani uhusishwaji, umeutafsiri uhusishwaji uliomo katika hii aya. Kwa sababu kuna nafi walistisna, kuna nafi walistisna. Kwa hivyo unapoitafsiri lazima utafsiri aya kama ilivyokuja katika lugha ya Kiarabu. Inasema wama yantiqu anil hawa, na mtume hazungumzi maneno yanayotokana na nafsi yake, yanayotokana na matamanio ya nafsi yake. In huwa illa wahyun. In nafia, hii ni herufi ya kukataa. Unaona, ni kama ma nafia, in, alafu kuna alistithna, harfu alistithna. Kwa hivyo kuna kasri katika hii aya, in huwa illa yuhi, hayakuwa yale anayoyasema mtume illa wahyun, isipokuwa wahyu. Maana yake nini? Mfahamisho. Wahyu illa wahyu, hayakuwa yale anayoyasema mtume isipokuwa ni fahamisho. Illa wahyun, isipokuwa ni fahamisho tu basi. Yuha, analofahamishwa, yani mtume anafahamishwa, sema neno kadhaa kadhaa, sema hivi kadhaa kadhaa, anafahamishwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anamfahamisha mtume, ndio anasema, hasemi maneno. Mtume hasemi kama mimi na wewe tunavyosema. Yeye yale anayoyasema anafahamishwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumesema hadithi nabii, matamko yake na maana zake zote ni za mtume, lakini fahamisho linatoka kwa Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu ndiye anayemfahamisha mtume, sema kadhaa kadhaa, sema kadhaa kadhaa. Anasema mtume kama anavyofahamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama atakosea mtume anasahihishwa pale pale. Katika hadithi nabii akikosea mtume anasahihishwa pale pale, anawekwa sawa, kwa sababu hizi hadithi ni mwongozo, ndio mwongozo ambao unaofuatwa na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaingia katika hii hadithi al-Qudusi ambayo tunaieleza hapa. Anasema mtume anasema, yani Mwenyezi Mungu, hapa ni maneno ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamfahamisha mtume. Hii ni hadithi al-Qudusi. Hadithi al-Qudusi ndio tunaizungumza hapa. Mwenyezi Mungu anasema, anasemaje? Kullu amali bini adama lahu, kila amali anayoitenda mwanadamu ni ya kwake mwenyewe, illa siyama, isipokuwa saumu, fa innahu li, hakika hiyo saumu ni ya kwangu mwenyewe, wa ana ajizi bihi, na mimi ndio mwenye kuilipia malipo yake hiyo saumu. Kwa nini Mwenyezi Mungu aseme fa innahu li saumu, aseme fa innahu li? Idafatuhu ila Allahi idafatu tashrif, kuunganishwa ibada ya saumu na jina la Mwenyezi Mungu. Anasema kuunganishwa ibada ya saumu na jina la Mwenyezi Mungu ni muunganisho wa kuiboresha ibada ya saumu, ni muunganisho wa kuitukuza ibada ya saumu. Anasema idafatuhu ila Allah, idafatu tashrif, yani kuunganishwa ibada ya saumu na jina la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hapo amesema fa innahu li, hapo kuunganishwa ibada ya saumu na jina la Mwenyezi Mungu ni muunganisho wa kuitukuza ibada ya saumu. Kwa maana ibada ya saumu ni ibada imetukuzwa kuliko ibada zote. Ibada ya saumu ni ibada iliyoboreshwa kuliko ibada zote. Kwa maana ibada ya saumu ni bora kuliko ibada yote, kuliko ibada zote. Ibada ya saumu ni bora kuliko kuswali swala tano. Ibada ya saumu ni bora kuliko kuhiji, ni bora kuliko ibada ya kuhiji. Ibada ya saumu ni bora kuliko ibada ya kutoa zaka. Ibada ya saumu ni bora kuliko ibada zote. Unaona hiyo? Ni bora kuliko ibada zote. Ibada zote utakuta malaika wanajua thawabu anazolipwa huyu mtu mwenye kutenda hii ibada, lakini ibada ya saumu hata malaika hawajui thawabu anayolipwa mtu mwenye kufunga, hawajui. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayejua. Unaona ibada ya saumu ilivyo ni bora kuliko ibada zote, inashinda hata ibada ya hija. Ndio Mtume anasema fa innahu li, fa innahu li. Angalia Mtume anamwambia Abi Amama, sahaba mtukufu. Uone, hii ndiyo hadithi al-Qudsi hii tunaisherehesha. Sasa tunaleta hadithi nabii inasherehesha hii hadithi al-Qudsi. Mtume anasema an Abi Amamata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Amama, baba Amama huyu sahaba mtukufu wa Mtume. Qala, amesema sahaba mtukufu wa Mtume, ataitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam faqultu murni bi'amalin yudkhiluni aljanna. Abi Amama anasema nilikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamwambia niamrishe amali ambayo nikiitenda amali hiyo itaniingiza peponi. Qala, Mtume akamwambia alaika bisaumi fa innahu la idla la, ay fa innahu la mithla la. Angalia hivyo. Mtume akamwambia Abi Amama, jilazimishe na kufunga, fa innahu la idla la, hakika kufunga hakuna ibada inayofanana na ibada ya kufunga kwa thawabu na ajira. Kwa maana ibada ya kufunga ina ajira kubwa kushinda ibada zote. Hakuna ibada inayolingana na ibada ya saumu katika malipo na katika kulipa thawabu, hakuna. Yani ibada ya saumu, Allahu akbar, Allahu akbar. Ibada ya saumu ina ajira kubwa kushinda ibada zote. Hata hija haifiki, hija haifiki, ambapo mtu anasamehewa akienda hija anasamehewa kama mtoto aliyezaliwa. Akienda mtu hija si anasamehewa madhambi yote, anakuwa kama kitoto kilichozaliwa leo. Lakini hija haizidi saumu. Kwa hivyo sisi tuko katika ibada ya hali ya juu, tusisahau thamani yetu. Yani tuko katika ibada ya hali ya juu sana, ibada ambayo inashinda ibada zote, ibada inashinda ibada zote. Mtume anasema hapa fa innahu li. Kwa nini Mtume anasema, Mwenyezi Mungu anasema ibada ya saumu ni ya kwangu? Kwa sababu ibada ya saumu haingii ria. Ibada zote mtu anaweza akafanya ibada hiyo ili watu wamuone, au watu wamsifu. Lakini ibada ya saumu, as-saumu sirru baina abd, as-saumu sirrun baina al-abdi wa rabbih. Saumu ni siri kati ya mja na Mola wake, haionekani. Kwa hiyo haingii ria. Hata kama wewe utaniambia mimi nimefunga, mimi sijui kwamba wewe umefunga. Anayejua kwamba wewe umefunga ni Allah, kwa sababu yani hii ibada ya somo sioni, hiyo funga uliofunga mimi sioni. Kwa hivyo mimi sijui kwamba umefunga. Anayekujua kwamba wewe umefunga ni Allah peke yake. Kwa hivyo hii ibada ya saumu haingii ria. Huwezi ukafunga ili watu wakuone, kwa sababu ibada yenyewe ya kufunga haionekani. Huwezi kufunga ili watu wakusifu. Kwa sababu ibada ya funga ni siri. Hata ukiniambia kwamba ukaniambia nimefunga, mimi sikuamini kwamba wewe umefunga, kwa sababu unaweza ukaingia ndani ukajificha na ukafuturu ukala chakula, alafu ukatoka ukawaambia watu nimefunga, hakuna aliyekuona. Kwa hivyo mimi siwezi nikajua kwamba wewe umefunga, isipokuwa anayekujua umefunga ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ibada ya somo haingii ria. Ndio maana ibada hiyo imetukuzwa kuliko ibada zote, imefanywa ni bora kushinda ibada zote. Tunaendelea. Anasema sasa tunaleta hadithi al-Qudus, tunaleta hadithi nabii. Tumetoka katika hadithi al-Qudus. Hadithi al-Qudus hii imeishia hapo, fa innahu li wa ana ajzi bi. Hii ni hadithi al-Qudus. Sasa tunaingia katika hadithi nabii, hadithi ya mtume. Sasa mtume anaendelea na hadithi hii sasa. Hii sasa ni hadithi nabii. Hadithi nabii anaendelea katika hadithi hii, anasema asiyamu junna. Junna bimaana mani'un min al-maasi. Saumu ni kinga ya kumkinga mwenye kufunga asitende maasi. Ukifunga huwezi kutenda maasi. Ile saumu ina power ya kukuzuia wewe usitende maasi. Naona saumu ilivyokuwa faida yake kubwa sana. Ndio akasema fa idha kana yaumu saumi ahadikum fala yarfut arrafathu alfuhshu fil qawl. Mmoja wenu anapokuwa yuko katika ibada ya saumu, basi asiongee maneno machafu. Wala yaskhab asakhabu, wala yaskhab ay wala yasihu, na asipige makelele. Kuna mtu mwingine anapiga makelele ile ngumu, yeye amefunga alafu anapiga makelele, maneno mengi, anaongea maneno mengi. Bora unyamaze. Ukinyamaza unaandikiwa thawabu. Yaani wewe katika ibada, unapokuwa katika saumu wakati wote unaandikiwa thawabu, hata ukiwa umelala wala hufanyi ibada, hapo umelala unastarehe, unaandikiwa thawabu. Yaani thawabu haziishi ukiwa umefunga. Yaani wewe huko katika ibada umelala mpaka unaota ndoto zinaandikwa thawabu. Basi mtu akiwa amefunga la yaskhab wala yaskhab ay wala yasiu, asipige makelele. Mtu anaongea maneno mengi wakati uko katika ibada ya saumu. Hayo maneno mengi yanaweza kuharibu ibada yako ya saumu. Wala yajhal, na mtu akiwa amefunga asitende matendo ya ujinga. Wala yajhal manake, na mtu akiwa amefunga asitende matendo ya ujinga. Matendo ya ujinga ni nini? Matendo ya ujinga ni kutenda maasi. Matendo ya ujinga kuzini. Ukizini umetenda tendo nini? Tendo la ujinga. We umefunga alafu unazini. We umefunga umefunga alafu unatukana. Matendo ya ujinga haya. Matendo ya ujinga usitende wakati uko katika ibada ya saum. Fa in mru'un asema fa in shatamahu ahadun au qatalahu falyaqul inni saibun marratain. Ikiwa mtu atamtukana au qatalahu au atampiga, asirudishie kisasi.
Asimpige kama yeye alivyompiga, amwambie mimi nimefunga mara mbili, mimi nimefunga, siwezi nikakutukana kama ulivyonitukana mimi, na siwezi nikakupiga mimi, sikupigi kama ulivyonipiga, kwa sababu niko katika ibada ya saumu, ninaogopa nsije nikaharibu ibada yangu ya saumu. Wewe umenipiga, alafu nikilipiza kisasi na mimi nikakupiga, nitaharibu ibada yangu ya saumu. Kwa hivyo huyu aliyempiga huyu mfungaji anaandikiwa nyumba, yani anajengewa nyumba ya moto wa Jahannam, nyumba ya moto wa Jahannam. Wewe unampiga mfungaji, mfungaji wakati wote yuko katika ibada tukufu, eh? Kwa hivyo umwambie mimi nimefunga mara mbili. Mtume anasema hii hadithi nabii, walladhi nafsi Muhammadin biyadi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi ya Mtume Muhammad iko katika mkono wake usiofanana na mikono ya viumbe. La khalufu, tena hii lamu taukidi, lamu taukidi, la khalufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihi almiski. Mtume anasema uvundo wa kinywa cha mfungaji unampendezesha sana Mwenyezi Mungu, unamfurahisha sana Mwenyezi Mungu kuliko harufu ya miski, kuliko harufu ile ya mafuta mazuri, mafuta yanayotoa harufu nzuri kushinda mafuta yote, ule uvundo wa kinywa cha mfungaji. Na ndio maana haitakiwi upige mswaki. Wewe mfungaji usipige mswaki inda zawali, mpaka jua linazama. Usipige mswaki wakati jua linapinduka, kuanzia saa 6 usipige mswaki. Kama unapiga mswaki piga asubuhi, lakini kuanzia saa 6 mpaka unafuturu usipige mswaki. Haitakiwi uondoe ule uvundo wa kinywa chako. Uvundo huo unamfurahisha Mwenyezi Mungu sana kuliko harufu ya miski. Alafu anasema hapa, tunamalizia hadithi yetu, walisaimi farhatani yafrahuhuma. Hapa kuna kasri. Kuna nini? Kasri. Hadithi hii ina kasri. Udhkur nawa alqasri. Unaona, tunafundisha hata katika kutoa wadhi hapa, tunafundisha mambo ya lugha. Udhkur nawa alqasri bi'tibari tarafaihi wadhkur naw'ahu bi'tibari alwaqi' wabayyin almaqsura walmaqsura alayhi wa tariqa alqasri fi hadha alhadith. Swali hilo. Amesema lisaimi, hapa kuna kasri hapa. Sasa ukitafsiri tu, maana ukatafsiri walisaim farhatani yafrahuma, ukatafsiri namna hii, na mfungaji ana furaha mbili atakazozifurahia. Bado hujatafsiri hii hadithi. Kuna kasri bado hujatafsiri uhusishaji, hujatafsiri uhusishaji uliomo katika hii hadithi. Hujatafsiri ngoja tuingie katika mambo ya lugha. Anasema udhkur nawa al-qasr, taja aina ya kuhusisha katika hii hadithi biitibari tarafai, kwa kuzingatia ncha zake mbili, na utaje aina ya kuhusisha kwa kuzingatia alwaqi, kwa kuzingatia jambo lenye kutuka, na umbainishe almaksura, na umbainishe almaksura alayhi. Lakini hadithi itakuwa ndefu hii, tutaitoa inshallah katika part 2 tutaiongea part 2, tutaibainisha hii part 2, maana yake mada itakuwa ndefu sana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.